What I thrifted on this day. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Kindly subscribe, share, like. Ukiwa na swali yoyote niulize kwa comment section, kwa sure nitakujibu. So hii siku hizi viatu zote unaona nimenunua, hiyo siku soko ilikuwa poa. Nilipata tu mali safi safi na hizi viatu zote zote ni za 300 kwenda chini. Kuna za 200, hizi mingi ni za 300. Actually almost zote ni kama za so tatu. Uniambie hiyo kiatu, angalia hiyo sneaker low cut so tatu na ni kiatu iko zero mileage, haijatembea, zingine ni mpya kabisa. Uniambie kwenyu utauza pesa ngapi hiyo kiatu? Hii ni kiatu unauza hata so nane. Angalia hiyo boot, 300 peke yake. Mama mwenzangu, usikae kwa nyumba. Ukiwa na elfu hata moja, enda nayo soko, utapata viatu kama hizi pea tatu 900, uende uresell, hata uza hata 500. Mi nauzianga kwa hii area wenye mi huishi nauzanga 500, lakini kama ni nauza kwa live, saa ingine mi huenda live TikTok nauza. Hiyo ni kiatu unaweza uza hata so nane, so sita, so saba, depending oh. So inalingana na market yako. Kama unadai biashara kama hii, mi niko ready, nitakufunza ukiwa within Nairobi, nitakufunza vile utajipeleka. 'Cause Gikomba mpaka ujue lugha ya huko, yani mpaka ujue rada ya huko vizuri, usiende kutusiwa ama ufukuzwe. Kuna hata wengine hufukuza watu kama hujui we. Nitakwambia, mi nitawaambia ile challenges nimepitia ndio mtu asipitie. Nataka ni wachanue, nichanue sana sana wamama wenye hawana kazi. Hii ni hustle mzuri. Kama mimi naendanga nachukua hizi viatu nauzia majirani wenye wako around mimi na nazungusha, naenda nawauzia. Saa ingine naingia live TikTok na zinauzwa, zinaenda. Kama hizi viatu zote saa hii tunaongea hakuna yenye iko, zote zilienda zote. So mingi za watoto zinakuanga 200 na 300. So hizi zingine za watu wakubwa kama hii, hii ni size 39 40. Hizi ni viatu za kuanzia punch 400, unaweza hata kuna zingine unaweza pata na 300 na ni za watu wakubwa, lakini mingi zile kali, kiatu kali, kiatu kamera kama hiyo unaipata na so tano ama so nne, unaiuza na, ona kama hii nilichukua na 500. Hii kiatu niliuza so nane, niliuza 800 na ni kiatu unauza hata thao. Hii ni kiatu ya 1000 juu ni kiatu mpya. Hii hata haikuwa imetembea, nilikuwa ni mpya. Hizi zingine hizi ni viatu size 40 huko, unachukua na 500 unaenda unauza na 800. Na kama customer anafika bei pia unaweza uza na thao, zinaendanga. Kuna zingine nauzanga hadi na thao, hata 1200 kulingana na kiatu. Unajua mtushi ni kuangukia. Unaweza angukia kiatu cheap kama hii pia nilichukua na punch nikaiuza so nane. Yeah, hebu ona kiatu kama hii, si ni kiatu unaweza uza 15. Hii ni kiatu inaenda, ona hiyo boot, hii ni kiatu unaweza uza 15. So hizi zingine ni za so mbili, kuna hiyo pia ni ya 500. Za watoto mingi zinakuanga 3 so. So ukiwa interested na hii biashara, we ni show hapo kwa comment section, nitakuambia vile utanipata. Ona kiatu kama hiyo, mali mali safi safi. So Gikomba ni vitu mingi, viatu, kuna manguo, kuna masweta, kuna bedsheets, kuna duvet, kuna carpets, kuna jackets, kuna kila kitu yenye iko Gikomba. Ni vitu unaenda unachukua na bei mzuri, unakuja unauzia watu. Sasa siri hapa ni kujua soko, kujua soko na kujua mashimo. Kama unataka kuonyeshwa mashimo, wewe ni comment hapo kwa comment section uniambie. Swali uliza kama uko na swali, mimi nitakujibu. Ya cause mimi nataka watu wasaidike, usikubali kukaa nyumbani.